Na hebu tafakari kwa usiku kucha,nyumba ambayo umeishi imevamiwa na nyani ambao wameifanya kuwa makao yao. Kunradhi, hii ndio iliyokuwa hali kwa familia moja eneo la Akingi, kaunti ya Kisumu, ambapo kwa pamoja na wenzao katika kijiji hicho wanataka serikali kutoa suluhu ya kudumu ili kupunguza visa vya uharibifu unaosababishwa na tumbili. Laura Otieno anatuarifu zaidi.
Katika kijiji cha Akingi, kaunti ya Kisumu, boma la mzee Nicanor Odongo limesalia mahame. Hii ni baada ya nyani watatu kuingia nyumbani mwake mchana na kujificha juu ya dari ya nyumba hii.
Sasa kurudi jioni, tulikuwa nasikia kama kitu inakimbia juu ya jambi hapo juu, ulikuwa nafikiria ni paka. Kutuma mtoto ili aone ni nini, aliona ni nyani, akashuka akaanguka, hata hakuruka, alianguka tu chini.
Sokomoko ya usiku kucha ulipokosa kufua dafu iliwalazimu kulala nje.
Na tayari nyani ilikuwa ishakula mahindi yangu hapa yote, hata chakula yenye tuliwachia tunakuja kukula yote bim ilikula hapa.
Hii leo makabiliano ya zaidi ya saa 2 yalizaa matunda. Nyani mmoja akapatikana. Wakazi hawa hata hivyo wameirai serikali kutafuta suluhu ya kudumu.
Nitaenda wapi? Nitatoka hapa Akingi ama nifanye namna gani? Saa hii iko nyani tatu juu ya wiot kama adake kaeni. Sasa sijui nitafanya namna gani.
Kwa nini sisi ndio tuna shida kila siku? Wakati wa kulima mboga huwezi panda, mahindi huwezi panda, kuku huwezi panda. Sasa tutafanyaje? Tutakula namna gani?
Nalala juu, nalala chini.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Hao ni nyani, si tumbili.